Ni Fadlu Davids. Romain Folz, hii ni dabi yake ya kwanza. Hivyo Fadlu Davids hana cha kusema labda cha kujitetea endapo atapoteza mchezo wa kesho kutwa tarehe 16. Zaidi tu akubali lawama kwa sababu atakuwa ameshindwa kuruka kiunzi cha wananchi Young Africans Sport Club ambao wamekuwa wasumbufu mbele ya mtani wao Simba takriban michezo mitano ambayo imepita wakishinda mfululizo. Lakini yote kwa yote, mimi niseme tu tarehe 16 ni siku ya lawama, ni siku ya lawama kwa sababu kumbuka, huu ni mchezo ambao lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo iwe isiwe, either Fadlu Davids au Romain Folz, mmoja wapo lazima apate lawama. Hiyo haikwepeki kwa sababu hakuna sare ya kusema labda dakika 90 inaweza ikaisha sare sawa, lakini lazima mshindi apatikane katika penalty kick kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ni mchezo wa lawama kiufupi, hata kwa wachezaji, lakini hapa nimefocus kuzungumzia makocha. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukatoa comment, ni kocha yupi ambao unaona anaanza kuibeba lawama hiyo tarehe 16 kabla ya kick off ya ligi kuu NBC Tanzania Bara msimu wa 2025 2026. Hii ni Seba Sport, usisahau kupiga story na mwanao hapa Seba, na usisahau tarehe 16 nitakuwepo Kibanda Umiza kupiga story na washikaji zangu. Asante sana, uwe na wakati mwema.